Wametulia sana, yani wanaweza wanafata maelekezo.
Lingine namshukuru sana Mwenyezi Mungu na ninawashukuru pia wamama zangu wote.
Kwa hiyo sisi hatuchagui shughuli, yaani yoyote tu, hata kama ni ya viziwi sisi tunapiga.
Kwanza ndoto zangu zilikuwa ni kutangaza redio, lakini nika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. E bana, 1 and 2 kwenye dakika na maharusi. Leo nimefika kwenye harusi ya Abdulrazak na Bi Rayya. E bana, shughuli ni pambe, shughuli ni moto. E bana, 1 and 2 nimeamua kuwadaka baadhi ya ndugu zake, dada zake, shangazi zake kwenye moja na mbili na tatu nimeweza kuwanasa. Tutachukua dondoo moja mbili tatu. Lao Sinco TV inakupa kila kitu unachokitaka.
Mimi kwa jina naitwa Nasra Ali Nasor, naishi Nzega Ndogo Kijengere, jina lingine wananiita Mama Diwani mstaafu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tujalia sisi sote kuwa tuko wazima. Lingine namshukuru Allah kwa kutufungulia kheri, mtoto wetu Rayya amepata riziki, ameolewa. Namwomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na baraka, waishi salama katika ndoa yao, wapate wana na mali, watoto wenye imani na dini yetu ya Kiislamu. Lingine namshukuru sana Mwenyezi Mungu na ninawashukuru pia wamama zangu wote wote, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, wake kwa waume, kwa kutupa ushirikiano mkubwa kuweza kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Bila ndugu zetu kutushika mkono, sisi tusingeweza kufanikisha shughuli hii. Kila kitu mpaka upate mtu wa kukusaidia. Wote wamama walioshiriki hapa, sina cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa.
Amin.
Nashukuru sana na vijana wote walioshiriki hapa, kuanzia mziki mpaka chakula mpaka ukumbi, wote nawashukuru. Pia wapo walioshiriki Nzega Ndogo. Nzega Ndogo tarehe 22, 23 tulikuwa tuna furaha pale nyumbani ya wamama wa Nzengo, walikuwa wanamuaga binti yao. Pia vile vile nawashukuru sana. Sina la kusema zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya, awape umri, awape baraka. Pia ninamwomba Mwenyezi Mungu watoto wote ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, wapate waume waolewe. Na vijana wote ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, wapate wake waoe. Na wale ambao wamo ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu awaondolee changamoto, awape baraka katika maisha yao. Mimi sina la ziada, nasema shukrani sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Heli.
Alhamdulillah, sijui wewe.
Ami niko poa. Majina unaitwa nani?
Naitwa Ahlam, ni dada bibi harusi.
Dabi harusi. Umejisikiaje dabi harusi Rayya kuenda kwenye ndoa?
Nimefurahi, namwombea heri na namtakia kila la heri katika mafanikio yake maisha mapya.
Inshallah, shukrani sana.
Inshallah, shukrani, karibu tena.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema?
Kwema tu, sijui nyie.
Asi tuko salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa MC Mama Mika, ukipenda uniite tu Mama wa Kilokole, jina langu maarufu sana hapa mjini.
Ulikuwa kwenye ndoa ya Abdulrazaki na Rayya. Changamoto ipi umeipata kupitia hii ndoa?
Asante. Kiukweli ndoa nyingi sana za Waarabu huwa zina changamoto sana, lakini namshukuru Mungu. Lakini pia nimeshangaa harusi hii ya Abdulrazaki na Rayya wamekuwa wastaarabu sana, wametulia sana, yani wanaweza wanafata maelekezo. Tulikuwa tumepanga masaa 2 tu, bwana harusi akiingia tumaliza, na tumemaliza hivyo. Kwa hiyo kwa kweli safari hii sikuwa na changamoto yoyote, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Bana, hata sisi pia tunakushukuru sana kwa sababu nilikuwa nasikia yani uko vele, yani ukosei mama. Ai, sasa una kipaji sana.
Amina, namshukuru Mungu kwa sababu
Hii mama umejifunzia somewhere au tu ni natural unacho hichi kipaji?
hiki kipaji ninacho tangu mwanzo. Kwanza ndoto zangu zilikuwa ni kutangaza redio, lakini nikapelea kwenye vigezo vya kutangaza redio. Nilikuwa navutiwa na mtangazaji wa redio Tanzania Betty Mkwasa. Nilikuwa napenda sana niwe mtangazaji wa redio, lakini nikapelea kwenye mambo ya masomo. Lakini kwa sababu kilikuwa ndani ya moyo, nikasema ipo siku nitasimama nitatangaza. Lakini nilipopata chance ya kutangaza maharusi, nikasema basi ndoto zangu niishie hapa.
Wale wenye maharusi, wenye matafrija wanakupataje?
Wenye matafrija huwa wananipata kwa namba zangu tu. Napatikana mjini Nzega, namba zangu ni 0753 59 9910, napatikana. Niko hewani muda wote. Lakini pia ukinitaka zaidi napatikana maeneo ya Singida Road, viwanja vya Samola, mtaa wa Mwaisela, napatikana pale.
Okay, sawa. Ni huduma gani nyingine ambayo wewe unaitoa wewe kama wewe tukiachana UMC?
Asante sana. Huduma nyingine ambayo natoa, mimi niko kwenye huduma za jamii, mazingira, elimu na watoto pia. Huwa naangalia mazingira ya watoto, elimu, lakini pia ukinifuata upande wa kiroho pia nina huduma za kanisani, naweza kuhubiri, naweza kuombea wagonjwa. Hizo zote ni huduma zangu.
Shukrani sana.
Amina.
Amina sana.
Asante sana, nafurahi.
Rabbil Alamin, shughuli ya mwanangu toka imeanza mpaka dakika hii imefikia mwisho, kufikia hatua ya ndoa. Basi ni kila sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu, limeisha salama. Nawatakia watoto wangu wakaishi maisha mema, waelewane, wapendane, wasameheane kila wanapokosea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili lililopita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin.
Amin. Rayya, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, leo ni siku yenu, unajisikiaje?
Kwema, najisikia furaha, faraja, amani.
Nataka bibi uniambie kumwozesha binti yenu umejisikiaje yani?
Najisikia vizuri, furaha moja kwa moja kweli.
Kweli. Ah, alhamdulillah.
Lakini alhamdulillah rabbil alamin, namtakia maisha mema.
Okay bibi, tu shukrani sana.
Amina inshallah.
Amin.
Mimi naitwa Hadija.
Hadija, umejisikiaje leo shughuli ya mdogo wako?
Kwa kweli nina furaha, tena furaha kubwa mno kwa binti yetu kupata mwenza wake. Tunashukuru Mungu na huko anakokwenda maisha yawe mazuri, na tunaomba kheri na baraka.
Na nilikuwa naona zile sapampa unazitoa hivi, eh? Hiyo kweli inaonyesha ni morali.
Sijajua tena mambo ya maokoto, lazima uenjoy, hela ipo kama kawaida.
Leo hela ipo.
Mtu anavyokuja na mimi ndio ninavyompokea. Kwa hiyo yule alikuja na mimi
Alhamdulillah. Bana na da mdogo unaitwa nani?
Naitwa Fauzia.
Bana, umependeza sana.
Asante.
Ukaniambia nani labda akukuvalisha hivi, eh?
Nimevaa mwenyewe.
Wewe mwenyewe au una kipaji cha kupendeza.
Asante.
Unazungumziaje shughuli ya mdogo wako?
Mashallah, nzuri, tunashukuru Mungu imeisha salama.
Basi shukrani sana.
Asante.
Bana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko Unyamwezi?
Show show baba.
Wanakuita nani?
Bana, mimi naitwa DJ Masai Cowboy.
DJ Masai Cowboy.
Yeah.
Bana, umeweza vipi kufanya zile mixing, scratching na ni shughuli ya Kiarabu?
Bana, hizi ndio shughuli zetu. Kwa hiyo sisi hatuchagui shughuli. Yaani yoyote tu, hata kama ni ya viziwi sisi tunapiga.
Bana, kuna muda ulikuwa ndio, bana, kuna muda ulikuwa unapiga zile mixing, unaweka zile kaswida.
Watu wafurahi.
Hiki kitu umejifunza somewhere au tu ni natural ipo?
Kila kitu kina, yani unajua kitu lazima kitoke moyoni alafu kujifunza kunafuata. Yaani kitu lazima ukipende alafu kujifunza kunafuata.
Bana, kwa hiyo kwamba hii kitu ilikuwa ndani lakini umechukua kidogo ka experience somewhere, si ndio? Safi. Bana, wanakupata vipi mashabiki zako, watu wako wa karibu, wateja wako?
Sisi bwana, ukihitaji kutupata kwa huduma ya mziki pia tunapatikana Grand Villa Pub Nzega, lakini kwenye mitandao ya kijamii wewe nitafute DJ Masai Cowboy, TikTok, Instagram na mitandao mingine yote.
Bana, shukrani sana.
Haina noma.
Bana, mawada mawada, shughuli ya Abdulrazak bin Rayya imemalizika vizuri kabisa. It is over on Sinco TV. Kipindi pendwa ni Dakika na Maharusi. Tumemaliza hivyo, tumekula ubwabwa biliani. Mawada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.